Wanaume ambayo hufanyika kila baada ya mwaka mmoja. Hii ikiwa ni njia mojawapo ya kufuzu mtoto wa kiume kuwa mwanamume kamili. Mwaka huu jamii tofauti zilifanya shughuli hiyo licha ya kuwepo kwa janga la korona, na sasa wamefuzu kuwa wanaume kamili. Wanji Sostin kutoka maeneo hayo na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Ni shughuli ambayo hufanyika kila baada ya mwaka mmoja, mwaka huu ukiwa wa mila hizo, janga la korona halikuathiri kivyovyote vile. Shughuli hii imefanikishwa kwa njia tofauti, jamii ya Tachoni, Bukusu na Wakristu wote kwa kauli moja kuwapa vijana hatua mpya maishani.
Yes. Siakwango.
Lakini je, ni vipi wanavyofanikisha tohara hizi na baada ya miezi 4 ni yepi yanayofanywa kukamilisha safari yao ya kuwa wanaume? Katika jamii ya Tachoni na Bukusu huwa na utamaduni karibu sawia mwezi wa nane wakati wa upashaji tohara, ila tofauti iliyopo ni kutolewa jandoni. Jamii ya Bukusu ni mojawapo ya jamii ambayo imeenzi mila hii ya kupasha watoto wa kiume tohara kwa njia ya kitamaduni. Baada ya kutahiriwa mwezi wa nane, vijana wanaoruhusiwa kukaa kwa nyumba isiyoruhusiwa na yeyote yule kwa miezi 4, almaarufu mwikombe. Wakati huo wote mtahiriwa haruhusiwi kunyoa nywele na hata kuoga, hujipaka tope ambalo laaminika kutoa uchafu mwilini. Sherehe rasmi za kutolewa jandoni ni mwezi Disemba, yaani huwa ndani zaidi ya miezi 3. Vijana hawa hukimbia na moto usiku uliowashwa kwa nyasi iliyokauka. Na ina maana gani?
Joma hii Lusanja kwa sababu hatarudia tena kulala kwa hii, ataenda atakuwa mtu mupya, tutamweka kwa malazi mupya, hata kuenda shule atakuwa mupya kwa kila kitu. Amewachana na utoto, sasa sio mtoto. Umeona vile ameenda mpaka kwa mandizi, wametengeneza mandizi yao, ingine wamebeba wanaenda kula nayo.